Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tunaendelea na kipengele ambacho kinaitwa kuzidisha sehemu. Mfano umepewa swali la namna hii, umepewa 15 ya 16 mara 20 ya 21. Namna ya kufanya, hatua ya kwanza inatakiwa urahisishe. Namna ya kurahisisha, tunarahisisha hii namba 15 na 16, tunaangalia kama zinawezekana kurahisishwa. Kama zoezi, tunaenda sehemu nyingine, tunaweza tukarahisisha pia 16 na 20, tunaweza tukarahisisha, lakini pia tunaweza tukarahisisha 15 na 21, lakini pia tunaweza tukarahisisha 20 na 21. Hapa tunaangalia 15 na 16 zinaweza kurahisishwa? Hapana. Tunakuja 16 na 20 zinaweza. Kwa hiyo hapa unaweza kurahisisha kwa 2 ni 8, kwa 2 ni 10, kwa 2 ni ngapi? Ni 4, kwa 2 ni 5. Haya, tunakuja 21 na 15. Je, zinaweza kurahisishwa? Ndio. Kama zinaweza basi tunarahisisha. Kwa tatu ni ngapi? Kwa tatu ni 7. Kwa tatu ni ngapi? Kwa tatu ni 5. Kwa hiyo kinachobaki hapa ni kuzidisha. Tumeshamaliza masuala ya kurahisisha. Kwa hiyo unachukua 5 mara 5 ni ngapi? 5 mara 5 inakuja 25. Haya, tunakuja hapa 4 mara 7 ni ngapi? 4 mara 7 ni 28. Kwa hiyo jawabu hapa ni 25 ya 28. Swali jingine ni 15 ya 2 mara 8 ya 15. Hapa tunazidisha. Unaangalia 15 na 2 zinaweza kurahisishwa? Hapana. 2 na 8 zinaweza kurahisishwa? Ndio. Kwa hiyo hapa tunarahisisha 2 kwa 2 ni ngapi? Ni 1. Kwa 2 ni 4. Haya, tunakuja 15 na 15. Hii na hii hapa ni kwa 15 ni 1, kwa 15 ni 1. Kwa hiyo inakuja ukizidisha hapa unachukua 1 mara 4 ambayo itakuja ni 4. Alafu 1 mara 1 ni 1. Kwa hiyo jawabu hapa ni ukichukua 4 ukigawanya kwa 1 unapata 4. Kwa hiyo jibu ni 4. Haya, tunakuja swali jingine ambalo ni 7 ya 10 mara 15 ya 8 mara 6 ya 21. Haya, namna ya kufanya unarahisisha. Unarahisisha kwa 2 hapa ni ngapi? Kwa 2 inakuja, I mean kwa 5, kwa 2 hii 15 haiwezi kurahisishwa. Kwa hiyo unakuja kwa 5 ni 2, kwa 5 ni 3. Nakuja hapa kwa 3 ni ngapi? Kwa 3 na 21 zinaweza zikarahisishwa. Kwa 3 ni ngapi? Ni 1. Kwa 3 ni ngapi? Ni 7. Haya, tunakuja hii 6 na 8. Kwa 2 ni ngapi? Kwa 2 inakuja 3. Kwa 2 inakuja 4. Hapa kwa 8. Haya, tukimaliza hapo tunazidisha. 7 mara 1 ni ngapi? 7 mara 1 ni 7, mara 3 ni 21. 2 mara 4 ni ngapi? Ni 8. 8 mara 7 ni ngapi? 8 mara 7 inakuja ngapi? Inakuja 56. Kwa hiyo hapa jibu ni 21 ya 56. Lakini hili jibu bado hatujamaliza kulirahisisha. Kwa 7 ni ngapi? Ni 3. Kwa 7 inakuja ngapi? Kwa 7 inakuja 8. Kwa hapa jawabu ni 3 ya 8.
3 ya 8 ndio jibu. Tunakuja swali jingine ambalo inasema kwamba 3 na 1 ya 4, 3 na 1 ya 4 mara 2 na 1 ya 5. Namna ya kufanya, unabadilisha hii namba mchanganyiko kuwa sehemu. Unachukua 4 mara 3 ni ngapi? 4 mara 3 inakuja 12, ukijumlisha 1 13 ya 4 mara 5 mara 2 10, ukijumlisha 1 inakuja 11 ya 5. Hapa je, zinaweza zikarahisishwa? Hapana. Kwa hiyo tunachukua 13 mara 11. Kwa hiyo unapata 143. Alafu nachukua 4 mara 5 ni ngapi? Inakuja 20. Kwa hiyo tuna 143 ya 20. Kwa hiyo tunaendelea kurahisisha hapa. Utachukua 143 gawanya kwa 20. 143 kugawanya kwa 20 inakuja mara 7. 7 mara 20 inakuja 140. Ukitoa anabaki ngapi? Anabaki 3. Kwa hiyo ni 7 na kubaki na 3 ya 20. Kwa hiyo ni 7 na 3 ya ngapi? Ni 7 na 3 ya 20. Hii ndio jibu. Nakuja swali jingine ambalo linasema kwamba 4 na 3 ya 5 uzidishe na 5 na 2 ya 3. Namna ya kufanya, unachukua 4 mara 5 ni ngapi? Ni 20. Kujumlisha 3 23 ya 5. Unazidisha na 3 mara 5 ni ngapi? 3 mara 5 inakuja 15. Ukijumlisha 2 inakuja 17 ya 3. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kuzidisha. Unazidisha namba za juu. Kwa hiyo 23 mara 17 ni ngapi? 23 mara 17 inakuja 391. Na tukichukua 5 mara 3 tunapata ngapi? Tunapata 15. Kwa hiyo hapa ni 391 ya 15. Kwa hiyo tukigawanya hapa, tukichukua 391 tukigawanya kwa 15 inakuja hapa, unachukua 39 unagawanya kwa 15 inakuja 2. 2 mara 15 inakuja 30. Ukitoa nabaki 9. Alafu unateremsha 1 inakuwa 91. 91 ugawanya kwa 15 ni mara 6. 6 mara 15 inakuja 90. 91 utoe 90 inabaki 1. Kwa hiyo jawabu hapa itakuwa ni 26 na 1 ya 15. Kwa hiyo jibu ni hilo hapo. Kwa tumemaliza kwa upande wa kuzidisha. Alafu tunakuja kwenye kugawanya. Kugawanya haina tofauti sana na kuzidisha. Mfano umepewa swali la namna hii, umepewa 9 ya 10 kwamba ugawanye kwa 27 ya 50. Namna ya kufanya, unachukua 9 ya 10, hii alama ya kugawanya unaifanya inakuwa kuzidisha. Alafu namba ya hii ya pili, hii 50 inapanda juu, alafu 27 inashuka chini, kwa sababu kugawanya ni kinyume cha kuzidisha. Kwa itakuwa ni 50 ya 27. Kwa hiyo hapa unafanya kama tulivyokuwa tunafanya maswali ya kuzidisha. Hapa unaweza kurahisisha kwa 2 ni ngapi? Ni 5. Kwa 2 ni 25. Haya, kwa 5 ni 1, kwa 5 ni 5. Kwa unakuja hapa kwa 9 ni 1, kwa 9 ni ngapi? Ni 3. Hapa itakuja ni kuzidisha hapa kawaida itakuwa ni 1 mara 5 ni ngapi? Ni 5. 1 mara 3 ni ngapi? Ni 3. Kwa hiyo ni 5 ya 3. Namba ya juu inazidi ya chini. Kwa hiyo inatakiwa tuchukue namba ya juu tugawanye kwa ya chini. Itakuwa ni 5 gawanya kwa 3 ni mara 1. 1 mara 3 ni 3 na baki 2. Kwa hiyo ni kitu kizima kimoja na 2 ya 3. Hili ndio jibu. Mfano mwingine umepewa swali la 15 ya 2, pewa 5 na 5 ya 9 ugawanye kwa 8 na 1 ya 3. Namna ya kufanya hii swali, utachukua 9 mara 5 ni ngapi? 9 mara 5 ni 45, kujumlisha 5 50 ya 9. Ugawanye kwa 3 mara 8 ni ngapi? 24, jumlisha 1 ni ngapi? 25 ya 3.
Kwa hiyo hapa unafanya unaandika 50 ya 9. Hii alama ya kugawanya inabadilika inakuwa kuzidisha, alafu hii inapanda juu, alafu inashuka chini, inakuwa ni 3 ya 25. Kwa hiyo ukirahisisha hapa ni 1, ukirahisisha hapa ni ngapi? Ni 3. Ukirahisisha hapa inakuja kwa 25 ni 2, kwa 25 ni 1. Kwa hiyo jawabu hapa ni 1, ni 2 ya ngapi? Ya 3 mara 1 ni ngapi? Ni 3. Kwa hiyo ni 2 ya 3. Mpenzi mtazamaji, Asante kwa kutazama na kuomba ufanye haya maswali. Ukimaliza ya kuyafanya, na kuomba usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya FRANCADEMY ili uweze kuendelea kupata masomo mengine zaidi na zaidi.